Na sasa ni mwanachama ambaye naweza nikasema ni mwanachama mwanzilishi wa mfuko wa PSSF. Kwa hiyo tunapoongelea vikokotoo vya PSSF, mimi pia ni mwanachama wa PSSF. Kwa hiyo ningependa nipate mheshimiwa labda amepokea taarifa ambazo si sahihi, lakini mimi ni mwanachama. Kama ana taarifa zingine basi azitoe au atoke basi hadharani akanushe, kwa sababu aliyasema haya mambo ya hadharani na yamejenga chuki kubwa kwa wanachama wa mifuko, kwa wafanyakazi wenzangu na kwa jamii ninayotumikia huko nje ya SSRA. Lakini swala la kusimamia mageuzi pia ni swala la pili alilolisema kwamba tukiwa tunakunywa chai na wabunge wa kamati iliyokuwa inahusika na masuala haya ya marekebisho ya hii sheria au kutungwa kwa sheria namba 2 ya 2018, kamati ya kudumu ya huduma za jamii, anasema ameambiwa, wamemjulisha kwamba sikuwa tayari, ninafanya ili mradi basi. Nafikiri kwenye ile mtakuwa mmeisikiliza vizuri. Pia ningependa atoe uthibitisho wa hiyo kauli yake, kwa sababu kwa mujibu wa sheria inayounda mamlaka sura ya 135 kipengele cha 5(1) I, J mpaka L, sisi tunashughulika katika kusimamia mageuzi. Ndio maana mwaka 2012 kupitia sheria namba 5 tulifanya mageuzi makubwa kwenye sekta, na mageuzi mengine tumeyafanya mwaka 2014, na mwaka huu ndo tumefanya mageuzi ya kuunganisha mifuko. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mageuzi kunakuwa na mambo mengi, lakini kama nimeweza kusimamia mageuzi yote hayo, sikuwa na sababu ya kutotaka kusimamia haya yanayoendelea. Kwa hiyo toka tumeingia tumekuwa tukihusika na mageuzi. Na kusema kwamba siko tayari, mimi nimesema nilikuwa mwanachama wa PPF mwaka 2014 kikokotoo chetu kilibadilishwa na ndicho kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa sio sahihi kusema kwamba sikubali wakati ni jambo ambalo tayari tulishaanza kulitekeleza toka mwaka 2012. Kwa hiyo haya mambo mawili ningemwomba mheshimiwa, na mheshimu sana, na ushirikiano, tuna ushirikiano mzuri sana na kamati za bunge na bunge la Jamhuri ya Muungano, kwa sababu sheria zetu zinapita huko. Iwapo kuna maoni mbalimbali sisi tunayapokea na kuyafanyia kazi, lakini haya ambayo amenigusa binafsi namuomba atoke tena aweze kutoa uthibitisho au akanushe kauli hiyo, labda ilitokea kwa bahati mbaya au nini, lakini asipofanya hivyo nitachukua hatua za kisheria. Kwa lugha nyepesi, ile asilimia 25, asilimia 25 ni mkupuo, na ningependa kufafanua kwamba hii asilimia 25 sio asilimia 25 ya michango. Mnajua kwenye mfumo wa uchangiaji mwanachama anachangia asilimia 20, ambapo mwanachama yeye ni asilimia 10 na mwajiri asilimia 10 kwa sekta ya binafsi, na asilimia 5 mwanachama wa sekta ya umma, na mwajiri wa sekta ya umma anatoa asilimia 15. Na wengine wana majadiliano mbalimbali ambayo wengine wanakubaliana kutoa, mwajiri anatoa asilimia yote 20. Kwa hiyo tunaposema asilimia 25 mkupuo, haina maana asilimia 25 ya michango yako, hapana. Hiyo ni asilimia 25 inayochanganyika kwenye mshahara uliotumika kwenye kukokotoa mafao. Ndio maana mtakumbuka nilipokutana na nyie mara ya mwisho siku ile nilipoita waandishi wa habari, tulisema kwamba kuna, nitoa mfano mmoja tu, mifano iko mingi, nitoa mfano yule mwanachama aliyechangia kwa miaka 32 na alikuwa amechangia milioni 8 na laki sita. Siku ya kustaafu akapewa milioni 8, milioni 10 na laki sita, ikiwa ina maana kwamba amepata zaidi ya asilimia 20 ya michango yake. Kwa hiyo ina maana kama ingelikuwa ni asilimia 25 ambayo ndo tunamlipa ya michango, then angeondoka labda na milioni 2 na something. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa ufafanuzi kwamba asilimia 25 sio ya michango. Mwanachama kwenye mfumo huu, sheria mpya na vikokotoo vipya, anaondoka na asilimia zaidi ya 20, 120 ya kile ambacho amechangia. Lakini sehemu ya pili ambayo pia imewatatiza wanachama wetu ni kile kipengele cha wanasema miaka 12.5, kwamba utalipwa pensheni yako kwa miaka 12.5. Hii pia ningependa kufafanua kwamba kwenye kikokotoo hiki miaka 12, hiyo 12.5 ni kiwango cha kubadilisha, labda kitaalamu unaweza kusema exchange rate, yani unauzia mfuko ule muda, ile pensheni yako ili upate mkupuo. Kwa hiyo kila shilingi ambayo ilikuwa upokee kama pensheni, unapokea shilingi 12.5 kama mkupuo.
Kwa hiyo kile ni kikokotoo cha mkupuo, na wengi wamekuwa wakifikiria kwamba labda baada ya miaka 12 na nusu itaisha. Hapana, wanachama wetu wanapata pensheni kwa muda wote wa uhai wao, na kama akifariki kuna miezi 36. Na pia nilipenda niseme kwenye pensheni haina maana pensheni mpaka ukishastaafu. Mwanachama anapofariki akiwa ameshachangia miezi 180 na ana chini ya umri wa miaka 45, yule mgane au mjane analipwa pensheni kwa muda wa maisha yake yote hadi pale atakapooa au atakapoolewa. Na kama ana watoto wana chini ya umri wa miaka 15, basi wanagawana. Mama au baba atapata asilimia 40, watoto watapata asilimia 60. Na kama ameshachangia na ana miezi 180 na ana umri zaidi ya miaka 45 na ana mtoto mlemavu, ile pensheni ya mtoto mlemavu inaenda kwa maisha yote ya mtoto mlemavu. Kwa hiyo ni pensheni ambayo pia ipo. Lakini pia kuna ile ambayo huwezi tena kufanya kazi na ukiwa kijana mdogo, pia kuna pensheni. Kwa hiyo kuna aina tatu za pensheni. Sasa hivi tunaongea zaidi pensheni ya kustaafu, lakini kuna pensheni ambazo mfanyakazi wa kawaida anazipata akiwa bado yuko kazini iwapo atakosa uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo nimesema naomba niendelee kutoa ufafanuzi kwenye haya maeneo. Kwa kweli sisi sio kwamba tunakwenda kujibu hoja za wanasiasa, lakini sisi tuko kwenye kampeni ya kutoa elimu. Na mtakumbuka hata Jumatatu kati tunaongea tulikuwa tunaendelea kutoa elimu. Ikitokea bahati mbaya imekutana na kauli zingine, hiyo ni bahati mbaya, lakini tuko kwenye kampeni ya kutoa elimu kwa umma kwa haya mageuzi ya sheria mpya.